Habari kubwa katika ulimwengu wa soka baada ya sherehe za Ballon d'Or ndio kitu ambacho kinazungumziwa sana hivi sasa ulimwenguni bana. Baada ya tangazo la mshindi wa tuzo hiyo kubwa zaidi kwa mchezaji bora wa dunia, hisia kali zimeibuka kutoka kwa familia ya Lamine Yamal, kijana nyota wa Barcelona na timu ya taifa ya Spain. Baba yake Mounir amesema wazi kuwa jambo lisilo la kawaida limefanyika. Kwa maneno yake yeye mwenyewe ameeleza akasema, kuna kitu cha ajabu sana kimetokea. Ni maumivu makubwa ya kimaadili kwa mwanadamu. Lamine ndiye mchezaji bora zaidi duniani kwa tofauti kubwa sana. Kauli hii imeibua mjadala mkubwa mitandaoni, wengi wakihoji kama kweli Lamine Yamal akiwa bado kijana mdogo alistahili kutoa tuzo hiyo mwaka huu, au kama kulikuwa na siasa na ushawishi mwingine ulioathiri maamuzi ya waamuzi wa Ballon d'Or. Lakini upande mwingine, mshindi wa tuzo hiyo Ousmane Dembélé alionekana mwenye furaha na heshima kubwa sana. Katika hotuba yake ya kupokea tuzo, Dembélé alisema, nimepokea tuzo hii kutoka kwa mmoja magwiji wakubwa kabisa wa muda wote. Siamini kabisa kilichotokea. Aliendelea kwa kugusia pia uzoefu wake akiwa na Lionel Messi akisema, kucheza pamoja na Lionel Messi kumenifundisha mambo mengi sana tena sana. Zaidi ya yote, Dembélé alisisitiza kuwa hii si tuzo peke yake, bali ni mafanikio ya timu mzima. Alisema tuzo hii ni ya pamoja, nawapongeza na kuwashukuru wachezaji wenzangu wote waliofanikisha jambo hili. Kwa hiyo wakati familia ya Lamine Yamal ikionyesha hasira na maumivu kwa uamuzi huu, upande wa Dembélé umeonyesha heshima, shukrani na unyenyekevu wa hali ya juu sana. Sasa swali linalobaki na mashabiki huu rais, je, Ballon d'Or ya mwaka huu ilimwendea mchezaji sahihi au ni kweli kwamba Lamine Yamal alinyimwa haki yake? Katika sehemu ya comment nitakapate kusikia bana, wewe umelipokeaje maamuzi ambayo yamefanya na Ballon d'Or wenyewe wapigaji kura na wachambuzi kutokana na vigezo ambavyo wenyewe wanavihitaji kuweza kufikia uamuzi huo.